Paswa kutambua taasisi pekee ambayo Mungu ameianzisha duniani ni familia, na ndiyo ya zamani kuliko nyingine zozote zilizokuja baadaye. Shule zilikuja baadaye sana, kanisa lilikuja baadaye sana kwa maelfu ya miaka. Familia ilikuwepo. Na Mungu katika Agano la Kale, kabla hajaanza kutengeneza taifa, alijihusisha na familia, kutoka familia kwenda familia. Na familia moja ingeshindwa kutimiza malengo ya Mungu au kwenda katika safari ya yale Mungu anayoitakia iende, au hiyo familia Mungu angeachana nayo akaanzisha mkondo mwingine tofauti, au Mungu akatumia njia zisizokuwa za kawaida kuhakikisha kwamba kile anachokitaka kwenye familia hiyo hakipotei. Unaweza kuwaza kwa mfano, wa nini vitu visivyokuwa vya kawaida Mungu anapotumia tumbo kama la Rahab kahaba, mtu ambaye Biblia inampa sifa kuwa ni kahaba, huyo si pungufu ya hicho. Mungu anapoamua kutumia kuwaua Eri na Onan, watoto wa Yuda, kwa sababu hawataki kuzaa na tumbo la Tamari, na hatimaye Tamari ameenda kwao, na Mungu anajua kwamba hili tumbo lisipozaa mtoto, dunia yote imekosa malengo ya yale anayotaka itokee. Mungu akatumia njia zisizokuwa za kawaida, akafanya Yuda mwenyewe kuzaa na mkwewe, na anapozaliwa mtoto anaitwa Peres, huyu ndiye anaingia kwenye mtiririko wa ukoo wa Bwana Yesu. Utatambua ya kwamba ikiwa ni Ibrahimu, ikiwa ni Isaka, ikiwa ni Yakobo, kabla hajawa Israeli ili awe taifa, wote hawa walikuwa familia, na ni familia ambazo pengine zilikuwa zina matatizo mengi kuliko ilivyo familia yako. Inaweza kuwa ya kwako ina nafuu kubwa, lakini moja ya mambo ambayo ndiyo changamoto zinazokabili familia zetu nyingi, kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, adui huwa anajitahidi kupanda magugu mengi, na ndiyo maana vizazi vilivyotangulia vinakuwa na changamoto chache kuliko vizazi vinavyokuja, kwa sababu kwa kadri ambavyo adui anatamani kutawala vizazi vya wanadamu, ndivyo ambavyo anajihusisha na kulenga jinsi anavyoweza kuchukua mateka vizazi vijavyo. Swali la kujiuliza kwako mwenyewe, unaweza usijue mtiririko wote wa ukoo wako mpaka kumkuta Adamu. Unaweza usijue mtiririko wa ukoo wako kupita babu wa baba, kama wachache wetu tulivyo, lakini unaweza kujua ni nani aliyeinuka akawa na jina tofauti, akawa ndiye nuru ing'aayo na ndiyo nyota katika familia, kwamba sisi wengine wote tunao uwezo wa kusema kwamba katika ukoo wetu au katika familia yetu kumeinuka mtu aliyekuwa nyota inayong'aa, naye akageuza mwelekeo wetu sisi sote. Na leo maisha yetu tunavyoishi, tunaishi kwa sababu ya matunda ya kazi yake njema. Tazama na kuhesabu kwa miaka 30 iliyopita katika familia yako, mtu huyo ni nani? Au tuseme kwa miaka 20 iliyopita, mtu huyo ni nani?
au kwa miaka 10 iliyopita. Mtu huyo yuko wapi? Kama huwezi kunyoosha kidole ukasema huyu ndiye, wakiitwa watu kati ya watu tunaoweza kusema kwamba tunajivunia katika familia yetu, huyu sisi sote ndiye tutakayemtaja, basi familia hii inahitaji ukombozi. Na sasa tuanze na andiko linalohusu familia yote, alafu tupige kona kali tuende kwa wazaliwa wa kwanza. Isaya 43 mstari wa 18. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, mimi natenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Hili litakuwa fungu la familia kadha wa kadha. Historia mpya, watu wachache, sisemi kila mmoja, lakini kati ya hao wachache pengine na wewe umo. Familia zetu zinaenda kuandika historia mpya. Yaani watu wakianza kusema tuangalie ukoo wa nani hii, watu wanasema achana na hayo mengine yote yaliyoko huko, tuanzie hapa. Na wakianzia hapa ni kwa sababu wanajua kwamba habari ya yatakayonenwa ni yale yanayoleta furaha. Wewe unajua hata maisha yako wewe mwenyewe kuna habari ya mambo ambayo mtu akikukumbusha hayo hasira inaanza kuinuka yenyewe, kwamba wewe unanirudisha Misri mimi. Na kama ya kwako mwenyewe tu peke yake, kuna mengine unataka yawe yamezikwa milele, si zaidi sana ya familia yako. Na Bwana leo amekuja na mbawa za uponyaji akisema jambo jipya litatendeka, historia hii lazima iandikwe upya. Ndio maana sasa kuna hizo njia za kuweza kuanza kutambua inaandikwa upya katika yepi, inaandikwa upya katika mambo ya namna gani. Kuna umuhimu wa kile ambacho tunaweza kuzungumzia kama nafasi ya mzaliwa wa kwanza katika familia. Nafasi ya mzaliwa wa kwanza katika familia. Hey. Haleluya. Hebu tuende katika andiko ambalo uone kabla ya taabu kuanza kutokea. Tuangalie tu familia zile za kibiblia. Tupatie Mwanzo 43 mstari wa 25 hapo hivi. Wakaiweka tayari ile zawadi hata atakapokuja Yusufu adhuhuri, maana wamesikia ya kwamba watakula chakula huko. Nilikuwa nikitaka sentensi zinazoanzia hapa kwenye huu mlo wa chakula. Sema kula chakula. Kula chakula. Alipokuja Yusufu nyumbani, wakamletea ile zawadi iliyokuwa mikononi mwao nyumbani mwake, wakamwinamia mpaka nchi. Hawa ni kaka zake hapa. Akawaulizia habari yao, akasema, je, baba yenu yule mzee mliye mnena hajambo? Angali hai? Wakasema, mtumwa wako baba yetu. Yani baba yake wanampa cheo cha mtumwa wa Yusufu. Hawa walikuwa wako mbali sana. Hajambo, angali hai. Wakainama tena wakasujudu. Akainua macho yake akamwona Benjamin ndugu yake, mwana wa mamake, akasema, huyu ndiye ndugu yenu mdogo mliyeniambia habari zake? Akasema, Mungu akufadhili mwanangu. Sikia hiyo nguvu anayokuwa nayo kaka mkubwa hapa. Hawa ni watu wawili wanatoka kwenye tumbo moja, na Yeye anakuwa na access ya kusema baraka juu ya ndugu yake, kwa sababu yeye ni kati ya malango yanayochukua baraka ya familia. Haleluya. Yusufu akafanya haraka kwa sababu moyo wake ulimwonea shauku ndugu yake, akatafuta pakulia, akaingia chumbani mwake akalia humo. Hey, zile salamu za Kimasai zile, ukiwa kule wakikuona wanalia, ukianza kuwaaga wanalia. Akanawa uso, akatoka, akajizuia, akasema leteni chakula. Wakamwandalia yeye peke yake na wao peke yao, na wale wa Misri waliokula pamoja naye peke yao, maana wa Misri hawawezi kula pamoja na hii ndio ikupe taarifa kwamba sio kila sherehe ya kuhudhuria. Nimekwambia tena mara nyingine, ukila chumvi ya adui yako ugomvi umeishia hapo hapo. Kwa kuwa ni chukizo kwa Wamisri. Hii ilikuwa ni chukizo kwa Wamisri, lakini ndiyo inayokuwa salama kwa Waisraeli. Sasa mstari niliyokuwa naungojea ndio huu hapa. Yaani hiyo habari yote ilikuwa ni kukusaidia wewe, lakini kama ingekuwa ni mimi ningesema tusome Mwanzo 43:33. Sikia, wakaketi mbele yake mzaliwa wa kwanza kwa cheo cha kuzaliwa kwake na mdogo kwa udogo wake. Watu hao wakastaajabu wao kwa wao. Yaani Wamisri wanawastaajabia kama huyu ndiye Ruben. Kuna meza imeandaliwa, wengine wote wanaangalia, itifaki inazingatiwa. Ruben anaenda kukaa wapi? Akienda kukaa mahala Ruben akikaa, wanajua Simon atakuja kulia, wanajua Lawi atafuata, wanajua Naftali atafuata. Kwa hiyo wanakwenda kwa mzunguko huo, na wale watu wakastaajabu kwamba hey, protocol mpaka kwenye kukaa. Kama we nyumba yenu ilikuwa nzuri, sio ya kwetu sisi. Ya kwetu sisi ukitoka ukikuta hata kama kaka kakaa kwenye nafasi yako, ugomvi unaanza, amekaa pangu. Kwani nyinyi kulikuwa na viti vingi zaidi? Unaanza kiti cha kwenda mpaka pameandikwa jina lako hapa nini? Nikikaa hapa najisikia vizuri. Hakuna. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinazaliwa, maana yake hakuna protocol. Na hapa hawa walijua kile wanachokifanya. Hii ina maana kwamba inaendelea kwa kila kitu. Manake kaka mkubwa anatakiwa awe na mafanikio zaidi, awe na heshima zaidi, awe na uwezo zaidi. Anayefuata awe na neema inayofuatia, awe na hekima kumfuatia kaka mkubwa. Na inapoanza kutokea kwamba kaka mkubwa anakuwa si lolote si chochote, manake kuna kitu hakiko sawa. Hapa ndipo unaanza kushangaa, kaka mkubwa, maisha yamekushinda, unaenda kwa yule mdogo wangu wa Tabora, aende akanipe hifadhi tu, kama ana kibarua atanipatia. Saa hiyo ujue kuna kitu kimeharibika. Leo hii inakupasa ukasirike vya kutosha, urudi kwenye nafasi yako. Haleluya. Oh. Kwa nini Mungu anawahitaji wazaliwa wa kwanza? Na kupatia maandiko haya alafu na kueleza staili yenyewe ya maandiko yalivyo. Andika Isaya 14:12. Hapo kuna habari ya Lucifer. Yeye alikuwa ni mzaliwa wa kwanza wa uumbaji wote kule mbinguni.
Na Ezekiel 28:13 hadi 16. Ukisoma mstari wa 17 Ezekiel hiyo 28, Lucifer aliharibu hekima. He corrupted his wisdom. Aliharibu hekima akaangamia. Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7, mstari wa 6, wa 7 na wa 8. Mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanaitwa, Yohana anawaita wenye uhai wanne, Ezekiel anawaita tofauti kidogo. Wamejaa macho mbele na nyuma. Aha. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu. Mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Tie Ezekiel sura ya 10 mstari wa 14. Ezekiel 10:14, au tuende protokarili, tupatie Ezekiel 1 mstari wa 10 alafu 10:14. Ezekiel 1 mstari wa 10. Kwa habari ya mfano wa uso, kwa habari ya mfano wa nyuso zao, walikuwa na uso wa mwanadamu. Sasa sikia, Ezekiel anachokiona na anachokiona Yohana ni kitu kile kile, lakini vina tafsiri tofauti. Tazama kule kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza ilikuwa ni ya simba, si ndio? Hapa Ezekiel anachokiona sura ya kwanza ni, na hao wanne walikuwa na uso wa simba, na upande wa kuume hao wanne walikuwa na uso wa ng'ombe. Kule Yohana alisema nini kwenye ng'ombe? Ndama ni ng'ombe kijana, yaani ng'ombe sio mtoto, kwa sababu unapoichukulia hii kuwa ni dhabihu ya Yesu, ni lazima Yesu auawe akiwa kijana. Angezeeka dhabihu ingekataliwa. Hey. Na upande wa kushoto hao wanne walikuwa na uso wa tai. Alitajwa na Yohana. Tupatie 10:14. Kila mmoja alikuwa na uso na nyuso nne. Uso wa kwanza ulikuwa uso wa kerubi. Sasa hapa ndipo unaanza kuona neno kerubi. Hapa ndio neno alilotumia Yohana mwenye uhai wa nne. Haleluya. Na uso wa pili ulikuwa uso wa mwanadamu, na uso wa tatu ulikuwa uso wa simba, na uso wa nne ulikuwa uso wa tai. Sasa tazama, hawa viumbe Mungu ameweka huo utaratibu kule mbinguni, wako kwa kuzingatia hiyo itifaki, hiyo protocol, wakianza na huyo kiumbe ambaye alikuwa ndiyo nyota ya asubuhi. Biblia yetu inamuita vizuri kabisa, hao wanaoitwa makerubi. Tafsiri nyepesi ya makerubi, they are light. Utatambua kwamba jua na mwezi vimeumbwa siku ya nne katika mtiririko wa uumbaji, wakati Mungu anaumba Mwanzo 1, kuanzia Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2. Lakini siku ambayo Mungu alisema na iwe nuru, kukawa na nuru ambayo haikuwa jua na mwezi. Nuru hii ndiyo aina ya nuru inayoangaziwa na hawa makerubi. Na Lucifer mwenyewe kati ya majina anayoitwa anaitwa nyota ya alfajiri. Na unapoizungumzia nyota hii ya alfajiri, bado Yesu Kristo pia ni nyota. Hey. Na ndio utatambua kwamba vita yako wewe mzaliwa wa kwanza ni kwa sababu unachukua nafasi ya Lucifer aliyokuwa nayo kule mbinguni, anakushughulikia. Na kutoka kwenye mazingira hayo sasa, ukiisha kutambua kwamba hivi ndivyo ilivyokuwa, hizi nyuso zote, kwa wale ambao wame study hizo biblical theology, utatambua kwamba zile injili nne za Mathayo, Luka, Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Mathayo anamwakilisha Yesu kama simba, na Marko anamwakilisha Yesu kama ndama, yani mtumwa. Injili ya Marko, wanapoangamia wakiwa kwenye bahari, wakiwa katika wakati wanapigwa na upepo, wanapoenda kumwamsha ili awasaidie, huwezi kuona wanaomba maombi mazuri. Walienda wakamuuliza, ni jambo dogo kwako kuona sisi tunaangamia? Si mngeenda mkaomba kwa unyenyekevu. Umuombi punda wako kwamba njoo ulete majawabu huko, unamwamuru. Ni Marko. Luka yeye ni daktari, anamwakilisha mwanadamu, na Yesu Kristo ni mwana wa Adamu. Na Yohana ndiye anayewakilisha tai. Tai ni mamlaka inayotawala katika viwango vya juu vya vimo vya kiroho. Lakini unapokwenda sasa kumtafuta shetani anayeigiza, waraka wa kwanza wa Petro 1 ananena ya kwamba shetani ni simba angurumaye, anatafuta mtu wa. Kwa hiyo anavamia kila kitu ambacho kilikuwa kiwe cha Mungu na kiwe chako, anakwenda kuweka mkono wake huko. Ukiangalia Isaya 10:27, Biblia inasema kwamba kongwa litavunjwa kwa upako wa mafuta. Kongwa ni nini? Shetani akija kama huyo ng'ombe hawezi kufanya chochote kwako, ni lazima afunge kongwa kwenye shingo yake na anakufunga na wewe, anakukokota kule unakoenda. Mungu anachotaka ni kulivunja hilo kongwa. Mzaliwa wa kwanza likivunjwa kongwa, unaenda kwako na shetani kwake. Na hatimaye Biblia inanena ya kwamba yeye, he is the prince of this world. Yeye ndiye anaitwa mkuu wa dunia ile, ni mfalme, ni mkuu. Katika nafasi ya kutaka kutawala wanadamu. Na jambo la nne pale katika nafasi ya tai, Waefeso 2:2 inanena ya kwamba yeye ndio mkuu wa anga. Kwa hiyo kwenye nafasi zote unazokuta nafasi za Mungu, unakuta adui anajaribu kupata nafasi ya kuweka mikono yake huko. Oh. Mzaliwa wa kwanza ana faida gani hasa? Jambo la kwanza, mzaliwa wa kwanza anashikilia baraka ya familia yote. Baraka ya familia yote iko mikononi mwa mzaliwa wa kwanza. Jambo la pili, mzaliwa wa kwanza anaamua kuhusiana na urithi wa familia yote katika damu na nyama na katika ufalme wa Mungu. Anaamua, ana hiyo nguvu ya kuamua kwamba nini kitokee kwa familia yote. Jambo la tatu, mzaliwa wa kwanza ni lango linalopitisha au litapitisha mabaya ya shetani au litapitisha yale yanayotoka kwa Mungu. Hapa tunapokuja kumwongea mzaliwa wa kwanza kama lango siku za usoni, pengine kutakuwa na mengi. Jambo la nne, mzaliwa wa kwanza ni kuhani wa familia hiyo. Jambo la tano ni Ile hali ya kwamba mzaliwa wa kwanza sasa yeye ni mali ya Mungu. Yaani Mungu anapokuwa amekutwaa wewe hujihangaiki mwenyewe. Sasa ni shauri yake Mungu mwenyewe kushughulika na yaliyo yake. Haleluya. Ukikuta ng'ombe ana mashaka kama ataibiwa zizini au atalala kukuche salama, huyo ng'ombe hajui kwamba yeye sio mali yake mwenyewe. Ni juu ya mwenye ng'ombe kujua kwamba hao ng'ombe wote hakuna wa kugusa. Ndivyo shetani anapokuja kutaka kugusa lango la mzaliwa wa kwanza. Kama wewe umejua kwamba uko mikononi mwa Mungu na wewe ni mali ya Mungu, yeye ambaye anakulinda halali hasinzii, hawezi kuacha Mungu wako mwenyewe. Unamtambuaje mzaliwa wa kwanza? Ni nani hawa? Yaani hizo categories, sijui niite aina za wazaliwa wa kwanza, eh? Aina ya kwanza ya mzaliwa wa kwanza tunamuita ni mzaliwa wa kwanza kwa sababu alitangulia kuzaliwa, lakini ni kichwa kitupu. Mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa ambaye amezaliwa kwa kutangulia kuzaliwa, lakini ni kichwa kitupu, ni aina ya mtu ambaye huwa hata yeye mwenyewe hajitambui kwa chochote, na mara nyingine itabidi wamkumbushe kwamba ujue wewe ndio mkubwa, hebu nenda kavae vizuri, saizi wageni wanakuja, kuna tumeandaa sherehe, tumeandaa hafla, yani angalia ulivyo. Kweli mimi ndio mkubwa, acheni niende nikatoke sasa hivi. Akienda akirudi, vile mlivyoona kwamba ndio atakuja awe presenter hata mbele ya jambo, aongee kama kaka au dada mkubwa, mnaona hebu huyu achaneni naye bwana, awepo lakini kama hayupo. Na wakati mkishampuuza vya kutosha, mkimkumbusha, ameshikilia hiyo kwamba yeye ndio mkubwa na hana chochote anachofanya cha maana kinachoonyesha hadhi ya ukubwa wake. Huyo anahitaji ukombozi. Adui kesha piga nafasi ile ya mzaliwa wa kwanza. Hey, siku hiyo ya kuwakomboa wazaliwa wa kwanza, nadhani kutakuwa na mtiririko wa kwenda kwenye kina cha kudili na haya. Aina ya pili ya mzaliwa wa kwanza ni mzaliwa wa kwanza kwa sababu mauti imedhihirisha nguvu zake kwa kuwameza wazaliwa wote wa kwanza waliotangulia, na wewe ukabaki kama ni mzaliwa wa tano. Sasa mzaliwa wa kwanza anahesabiwa kuwa mzaliwa wa kwanza katika nchi ya walio hai. Sasa wewe ni watano kuzaliwa au wewe ni wa sita, wamebaki ndugu zako wengine wanne watano, lakini wale watano wote wametangulia na wewe ndio umebaki kuwa sasa ndio mkubwa wao aliyesalia. Kinachokukabili mzaliwa wa kwanza wewe ni kwamba unapigana vita ya watu watano wengine waliotangulia. Yule wa kwanza kuna kitu kilichomshinda nguvu kikamuondoa, vita yake imehamia kwa wa pili. Vita huyo wa pili vita ikamshinda nguvu. Wa pili alikuwa na ya kwake na akapambana na ya kwake na ya yule mwingine. Watatu alikuwa na ya kwake akapambana na ya wawili wengine. Na wewe watano unapambana na ya kwako na ya wengine wanne, ambao sasa wewe ndio mzaliwa wa kwanza, vita yako inakuwa ngumu zaidi. Ndio maana ukikimbilia madhabahuni umepona kwa hakika, kwa sababu yuko aliye Bwana wa vita vyetu. Vita hiyo sio yako, acha yeye apigane. Nakuja wanakupanga, ndio wewe dada yetu mkubwa uliyebaki, ndio wewe kaka yetu mkubwa uliyebaki, wengine wote hawako. Sasa unatupelekezaje? Wanaposema kitu cha namna hiyo, ujue kwamba hawakupi cheo, wanakupa vita. Na kama ndio imetokea katika ulimwengu wa roho ikadhihirika namna hiyo, huwezi kuikataa. Hata kusema mimi sio, mimi sio, ndio uliyebaki sasa, utakuwaje wewe sio? Chukua hicho kijiti kikimbizie madhabahuni na majawabu yako yatoke kwa Bwana. Aina ya tatu ya wazaliwa wa kwanza ni wale wazaliwa wa kwanza tunaowaita wametokana na kuwa wazaliwa wa kwanza kwa sababu ya ndoa za wake wengi Na kwa hivyo kila mama anakuwa na mzaliwa wa kwanza kutoka katika tumbo lake. Na Biblia inanena kwamba ni mzaliwa wa kwanza wa wale wanaofungua tumbo. Kwa hiyo huyu baba alikuwa na wake sita. Kama ya mzee Yakobo hapa alikuwa na wake wawili na masuria wawili. Kwa hiyo watoto wake wametoka kwenye matumbo ya wanawake wanne tofauti. Kuna kuwako na overall firstborn ambaye ni Ruben. Huyu baba kwake yeye kutoka kwa baba, mzaliwa wa kwanza ni yule wa kwanza aliyetoka kwenye tumbo la mke wa kwanza. Huyo atakuwa ni mzaliwa wa kwanza wa kwanza wao wote. Lakini kutakuwa na wazaliwa wa kwanza wa kutoka katika kila tumbo. Hawa ni wazaliwa wa kwanza. Vita ya hawa wazaliwa wa kwanza na vita ya huyu mzaliwa wa kwanza ambaye anakuwa mzaliwa wao wa kwanza wote inakuwa kubwa, kwa sababu huyu mama atasema wa kwangu mimi ndiyo mzaliwa wangu wa kwanza, na atafanya kila awezalo kufanya watoto wa matumbo mengine wasichukue nafasi ya mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo automatically hata kabla shetani hajaanza kuleta vita, vita inaanza kutoka kwa hawa wanawake. Hii ni kitu ambacho kinaweza kisihitaji maelezo yaliyo mengi sana, lakini angalia kila nyumba ambayo inahusisha wanawake walio wengi au baba ambaye yuko na watoto kule na watoto kule na watoto kule, kile wanachokipigania ni pamoja na kupambana na maisha ya mwanamke huyo, lakini pia ni pamoja na kupambana na maisha ya watoto hao, au washushwe chini wasiinuke, iwe ni kielimu au kiuchumi, au watawanyike kabisa, wasiwe na thamani zozote katika familia na ndoa, ili mke fulani labda yule wa mwisho au yule wa katikati au yule mwingine, ndio inaonekana watoto wake wanastawi. Mwaka jana nadhani nilipokuwa niko kwenye ziara ya kutembelea kule parish ya Matui, mmoja wa watumishi aliharifu protocol fulani ilikuwa ikiendelea hapo. Baada ya hapo nikamuuliza Reverend Tunda kwamba huyu mnamsaidiaje? Naona kama haelewi nafasi yake iko wapi. Akaniambia kitu ambacho kimeniwia mzigo mpaka leo. Akasema huyu ni mtumishi mzuri tu, hana shida, lakini nadhani wana shida kwenye tumbo linalowazaa. Baba yao alikuwa na wake wawili. Mmoja ni yule Salome, watu waliokuwa wako kwenye kongamano mwaka jana nilimtoa bibi mbele fulani pale wa Kimasai, nikasema ile gari yangu ya kwanza alitoa ng'ombe, mlimuona eh? Watoto wa yule mama excellent, wako safi. Watoto wa mke mwenzie, mmoja wao ndio huyo mtumishi. Yaani ni matatizo wote, na watoto wa tumbo hili wote wako vizuri. Sasa unajiuliza kuna nini hapa? Wazaliwa wa kwanza wanaotoka kwenye nyumba ambazo ziko polygamous wana vita za namna yake ambazo zinahitaji Mungu kuingilia kati awatetee. Pointi ya ngapi nakueleza? Ya nne. Ya nne ni aina ya mzaliwa wa kwanza ambaye wewe ni kama ndio mzaliwa wa pekee. Yaani huna kaka, huna dada, wewe umezaliwa peke yako, wewe unajikuta wewe ndio uko wewe tu. Wewe ni mzaliwa wa kwanza. Usiseme mimi sio wa kwanza kwa sababu sina mwingine, kwa sababu ningekuwa na wengine wananifuata basi mimi ningesema mimi ndio wa kwanza, alafu kuna wa pili. Wewe unakuwa ndio wa kwanza na ndio wa mwisho wewe mwenyewe. Tano, mzaliwa wa kwanza wakati ambapo kunatokea wale wengine wote waliotangulia wanakuwa walikufa na wewe ukawa ndiyo mtoto pekee uliyesalia ukiwa hai. Sikia hapa inatokeaje? Hii ni tofauti na hii namba 2, kwa maana ya kwamba kulikuwako na mchungaji mmoja hapa nilikuwa nikiwatolea mfano mara nyingine. Alikuwa anafanya kazi na huduma fulani Gongo la Mboto, na alikuwa na changamoto ziko kwa uzito mkubwa. Wazazi wao walikuwa kila wakipata watoto wakifika miaka 2 wanafariki. Walizaa watoto 4, na ilipokuja zamu yake yeye kuzaliwa, wakampeleka kwa mganga akawachanja kwenye mbavu, akaishi yeye na mdogo wake mwingine wa kiume. Kwa wale waliotangulia hawawajui. Kwa hiyo inakuwa ni interval ya wazazi kustruggle kupata watoto, wanapata watoto. Kwa hiyo mama anahesabu kwamba wewe ni uzao wangu wa 5, lakini ndio mzaliwa wa kwanza uliyeishi ukiwa hai. Utaelewa kwamba huyu mtu niliwaeleza wakati mwingine alikuwa na mke, na mke siku moja akapaki vitu vyake kwa amani kabisa, akasema kuanzia leo nimechoka kuolewa. Akaondoka akaenda na maisha yake mengine. Akakaa miaka 2 baadaye, na ni mchungaji wa kanisa fulani, wakamshauri 2009 akaoa. Akakaa miaka 2, mke akaolewa na mume mwingine, akaenda kuishi Kigogo, na akajaribu kufanya kila njia ya kurudi, haikuwezekana. Ukaja hapa hakuwa na mke tena, na anakuja kunieleza namna ambavyo ameporomoka katika mazingira ya huduma na kibali na nini. Roho wa Mungu akasema nami misingi ya kuzaliwa kwake. Anapoanza kunieleza haya, nikamwingiza kwenye ratiba ya kufunga na kuomba siku 3. Siku ya kwanza hakuona kitu. Siku ya pili akaona kuna kundi la watu katika ulimwengu wa roho wanapiga kelele, mkifanya mchezo anaondoka huyo, mkifanya mchezo anaondoka huyo. Siku ya tatu moto ulikuwa umepanda zaidi, wakaja anasema na kiboksi kama kina damu na wembe, wakasema chukua vitu vyako nenda. Ndipo ukombozi wake ulipotendeka. Ishara ya wazi kwamba madhabahu ile iliyochukua damu yake ndiyo iliyokuwa ikiua watoto hao, na ilimpa uhai bandia, lakini uhai wenyewe Mungu ndiye anayetoa uhai wenyewe. Haleluya. Tano ni wazaliwa wa kwanza ambao sita, Wazaliwa wa kwanza ambao tunawaita ni wazaliwa wa kwanza wa wazaliwa wa kwanza wote. Wazaliwa wa kwanza wa wazaliwa wa kwanza wote. Mimi nilikuwa nikidhani hii ilikuwa ni nani hapa? Mume wako ni mzaliwa wa kwanza kwao, na wewe ulipotoka ni mzaliwa wa kwanza na wewe mke. Wewe Mwangisa, pointi yako inakuja huku uliyosema. Hawa hapa kunapotokea kitu cha namna hiyo, maana yake hawa wawili wenyewe walitwaliwa na Mungu, kwamba Mungu kasema hawa ni wangu. Hawezi kuzaa mtoto mmoja wa kwanza akasema huyu wa kwanza ni wangu, kwa sababu hawa tayari wote wako kwenye zizi la Mungu. Watoto hao wote mpaka yule wa 12 na wa 13 wote ni wazaliwa wa kwanza. Katika kanuni ya kiroho, hata katika kanuni za kawaida zile za watumwa, Mungu ndiye aliyetoa maelekezo ya namna ya kumiliki mtumwa. Inapotokea, acha nikutolee mfano Klasi. Mama Klasi uko wapi?
Hiyo mtumwa aliyekutwa Bagamoyo mahala fulani, nikamnunua. Baadaye nikaenda nikamnunua Agnes kona nyingine, nikamleta. Nikamwambia huyu anaweza kuwa mke wako. Wakizaa watoto, watoto sio wao, ni mali yangu. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Na watoto hao wanapoendelea kuwa mali ya huyu, siku akijisikia ametindikiwa pesa na hana maarifa mengine yoyote, anaamua kumuuza mtumwa mmoja huyu. Wewe huwezi kusema sasa unauzaje mke wangu? Ah, mimi sijakuletea mke, mimi nimeleta mtumwa. Kwa mwenye maamuzi kwamba hatima yenu itakuwaje na kuwa ni mimi. Sasa hiyo ni kanuni ya upande ule wa shetani. Anapotawala maisha ya watu, anatawala kila kitu chao, lakini ameiba kwa Mungu. Kwa sasa Mungu tunageuza sasa kutoka kwa watumwa twende kwa wazaliwa wa kwanza. Mimi ndiye Yesu, mimi ndiye Bwana. Huyu amekuwa mzaliwa wa kwanza, nikampatia mke mzaliwa wa kwanza. Ninyi nyote ni mali yangu. Watoto wenu wakizaliwa wote ni wangu, hakuna wa kwanza wa pili, wote ni wangu. Kwa hiyo kutokea wakati huo, hawa wakizaa mtoto wa kwanza, mzaliwa wa kwanza. Wakizaa mtoto wa pili, mzaliwa wa kwanza. Wakizaa mtoto wa tatu, mzaliwa wa kwanza. Kwa Mungu, nyinyi huko mtasema huyu wewe mzaliwa wa kwanza, weka itifaki. Kwa nyinyi wenyeji wekeni itifaki, lakini hakikisheni kwamba mmekabidhi hao watoto wa Mungu kama wa Mungu. Ukimtoa huyo mtoto mwingine kwenda kwenye zizi jingine, kuna kanuni ambayo kama bwana wa watumwa hakukubali, kwa nini uibe waliokuwa tayari Mungu amewaweka wakfu kuwa hawa ni wangu, uwapeleke mahala kwingine? Hao ndio maana utakwenda huko watapata shida. Asante, mnaweza kuketi. Wapigieni makofi mazuri. Saba ni wazaliwa wa kwanza tunaowaita kwamba ni mzaliwa wa kwanza wa tumbo la mama, lakini sio mzaliwa wa kwanza wa tumbo wa baba yako. Hii inaeleweka, sivyo? Mama alikuwa na mtoto kabla hajaolewa. Huyo mtoto alikuwa na baba mwingine. Huyu mtoto ni mzaliwa wa kwanza wa tumbo hilo, na hatimaye anaenda kuolewa. Okay, unakuwa huyu mama anapata mtoto. Acha ni clarify tena maelezo hayo. Huyu mama hajawahi kupata mtoto na anakutana na mwanamume ambaye yuko labda na mke na yuko na watoto. Kwa hiyo huyu mama anazaa mtoto wa kwanza kwake, lakini huyu mtoto ni wa kwanza kwa tumbo la mama huyu, na wakati huo huo huyo baba yuko na watoto wengine wanne, watano, sita. Kwa hiyo yeye huyu baba kwake huyo sio mtoto, sio mzaliwa wa kwanza. Lakini wewe mtoto sasa hivi unachukua nafasi ya mzaliwa wa kwanza wa tumbo hilo. Sawa? 8. Hii naipenda zaidi. Hawa unakuwa ni mzaliwa wa kwanza kwa kutamkiwa na baba mwenye mamlaka hiyo. Hii ndio iliyokuwa ya Yusufu, na hii ndio iliyotuangukia sisi wengine. Yaani inafika mahala ambapo baba akiangalia kati ya watoto wake wote alionao, ingawa wewe ni wanane, anasema kuanzia leo wewe ndio mzaliwa wa kwanza wa nyumba hii. Umekuwa mzaliwa wa kwanza tayari. Haleluya. Yeah. Hii ndiyo inayofanya ukae vizuri na wazee, ukae vizuri na wazazi, ili watamke yale yanayoweza kukufikisha mahala ambapo wengine inafika mahala ambapo tunawatamkia yale yaliyo ya kina zaidi, kwamba wewe sio tu mzaliwa wa kwanza, lakini wewe ni bora kuliko wana saba. Mtu mmoja anakuwa na thamani ya watu 1000 ndani yake. Kwa kutamka hiyo, inamordain mtu, inamweka kwenye position ambayo hangeweza kuwekwa na mwanadamu.
9 ni mzaliwa wa kwanza ambaye tunaita hiyo niliyoitoka kuiongea hapo kuwa ni ya neema. Wewe mzaliwa wa tano au wa sita, halafu ukaoa au ukaolewa na mzaliwa wa kwanza, automatically inakuconnect kuwa mzaliwa wa kwanza. Unaangalia sasa, eh? Ndio maana wale wapagani, ule ushuhuda wa jana wa neema, wale wapagani kumsimika huyo kwenye kiti chao, wanauliza mke wake yuko wapi? Maana yake unachukua hiyo mandate ya cheo cha huyo ambaye umeolewa naye. Kwa hiyo unapooa mzaliwa wa kwanza, unapoolewa na mzaliwa wa kwanza, hata kama umezaliwa mzaliwa wa sita, automatically unatakiwa kuchukua nafasi ya mzaliwa wa kwanza saa ile. 10 ni pale ambapo wewe unakuwa umelelewa na yani, au unakuwa mtoto wa kuasili, kwa maana the adopted child, au kuwa ni wale tunaowaita watoto, sipendi kutumia neno watoto wa kambo, lakini hao wazazi waliokulea wamekulea wewe kama mzaliwa wao wa kwanza bila kujali kwamba mazingira yalikuwaje. 11 ni pale ambapo kuna kuwako na hali ambayo mzaliwa wa kwanza hawezi kufanya maamuzi yaliyo sahihi, halafu hawezi kufanya maamuzi yaliyo sahihi na hawezi kubeba majukumu yake, na majukumu yote ya kuwa mzaliwa wa kwanza yanakuangukia wewe. Wewe unaanza kuwa mzaliwa wa kwanza. Kwa mfano, yuko aliyekuwa mzaliwa wa kwanza lakini sasa ni kichaa na anayefuata ni wewe. Saa ile wewe unaanza kuwa mzaliwa wa kwanza. Yuko aliyekuwa mzaliwa wa kwanza lakini ndio mlevi wa kulala kilabuni, kuamka kilabuni, hajitambui kwa chochote, yani ni kama hayupo. Watu wakitaka kuuliza habari ya chochote katika nyumba hiyo inabidi wakuulize wewe. Wewe saa hizo unasimama kama mzaliwa wa kwanza. Jambo la mwisho ambalo ni la 12 ni mzaliwa wa kwanza ambaye tunasema mzaliwa wa kwanza kwa sura ya kijinsia, yaani kama wamezaliwa wote wa kike, alafu wewe ukazaliwa wa kiume peke yako, wewe ndio wa mwisho, lakini wewe ndio wa kiume peke yako, wewe ni mzaliwa wa kwanza wa kiume wa familia hiyo. Au wamezaliwa wanaume watupu, wewe wasema huyu wa mwisho ni wa kike, basi wewe ni mzaliwa wa kwanza wa kike. Hata kama itakuwa basi walizaliwa wanaume watatu, ukaja wewe wa kike wa kwanza, alafu akafuata wa kike na wa kiume wengine, wewe wa kike wa kwanza